Usimamizi wa Mungu ni ili kuwapata binadamu wanaomwabudu na kumtii yeye, ingawa wamepotoshwa na shetani, hawamwiti Baba tena. Wanajua ubaya wa shetani, hivyo wanamkataa, wala kuja mbele ya Mungu, wala kubali adabu na hukumu. Hey.
Wanajua kile kilicho kibaya na kile ambacho ni kitakatifu, na wanajua ukuu wa Mungu na uovu wa shetani. Jamii kama hii ya binadamu haitafanyia shetani kazi wala kumwabudu tena, kwa sababu hawa ni watu ambao kwa kweli wametwaliwa na Mungu. Ndiyo sababu Mungu asimamia mwanadamu.
Katika usimamizi wa Mungu wa wakati huu, mwanadamu ni lengo la upotovu wa shetani. Yeye ni kasidi cha wokovu wa Mungu na kile ambacho Mungu na shetani wanapigania. Wakati wa kazi ya Mungu wanapata tena mwanadamu hatua kwa hatua kutoka shetani. Kisha mwanadamu anakuwa karibu zaidi na Mungu. Hey.
Wanajua kile kilicho kibaya na kile ambacho ni kitakatifu, na wanajua ukuu wa Mungu na uovu wa shetani. Jamii kama hii ya binadamu haitafanyia shetani kazi wala kumwabudu tena, kwa sababu hawa ni watu ambao kwa kweli wametwaliwa na Mungu. Ndiyo sababu Mungu asimamia mwanadamu. Wanajua kile kilicho kibaya na kile ambacho ni
kitakatifu,
na wanajua ukuu wa Mungu na uovu wa shetani. Jamii kama hii ya binadamu haitafanyia shetani kazi wala kumwabudu tena, kwa sababu hawa ni
watu ambao kwa kweli wametwaliwa na Jehova.
Ndiyo sababu Mungu
asimamia mwanadamu.